Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana katika video hii, na kuomba ubonyeze neno subscribe usipitwe na vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa navitoa vya tiba. Mimi sijambo, matumaini yangu pia natakuwa na wewe jambo huko ulipo, mpendwa mtazamaji. Leo nimekuletea elimu nzuri, elimu pendwa ambayo itakuwa inakusaidia wewe kuondokana na majini mahaba, kuondokana na mashetani wabaya katika mwili wako. Kwa hiyo video hii naomba uisikilize vizuri kwa umakini ili iweze kukusaidia wewe kuondokana na shida hiyo. Wengi wanasumbuliwa sana na majini mahaba, wengine wanakuwa wanaoteshwa ndoto mbaya kila mara, yani akilala anakuwa heka heka haziishi. Kwa hivyo hii video itakusaidia sana kama endapo wewe utakuwa una changamoto hiyo au ndugu yako ana changamoto hiyo, basi utashare naye hii video na yeye aweze kujifunza na kupata elimu yake nzuri kabisa ambayo itakuwa inamsaidia kuondokana na shida hiyo. Leo nimekuletea elimu nzuri sana, elimu ya miski. Miski wengi wanaifahamu. Kuna aina nyingi sana za miski. Kuna miski nyeupe, kuna miski nyeusi, nyekundu na kadhalika. Lakini leo nimekuletea elimu ya miski nyeupe. Miski hii nyeupe unavyoiona ina sifa kwanza ya kuwa ni nzito na ambayo inakuwa inarendemka kama mlenda. Hiyo ndo miski OG na original kabisa. Kwa hivyo unavyoenda kununua miski, hakikisha unapata miski yako original ambayo ndo miski yenye harufu nzuri ambayo itakusaidia wewe kuondokana na shida yako. Kwa hivyo utafanyaje ili kuondokana na changamoto yako? Utapakaa miski mwili mzima, utakuwa unapakaa asubuhi na jioni. Pale unapoenda kulala hakikisha umepaka miski yako nyingi mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka mikononi mpaka miguuni mpaka kwenye unyayo, sehemu zote hakikisha unapakaza nyingi. Na hakikisha miski yako unanunua ni nyingi, usinunue tu kichupa kama hiki ukanunua kimoja, hapana. Nunua vichupa 6 mpaka 10, kwa sababu hii miski inauza ni shilingi 1000 tu. Kwa hivyo utaipata madukani, kwenye maduka ya dawa za asili. Kwa hivyo utapakaa mwili mzima asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 au wiki 2 na kuendelea, kulingana na changamoto yako na maendeleo yako utakavyoyaona. Faida nyingine ya miski, utakuwa unajifusha. Utaweka kwenye sufuria yako, utachemsha, utajifusha kwa kutumia nguo, shuka au blanketi, vyovyote vile utakavyoamua utachukua nguo gani kwa ajili ya kujifunika ili ujifushe. Utakuwa unajifusha asubuhi na jioni. Pia kabla ya kujifusha hakikisha umepaka miski kwenye mwili. Faida nyingine ya tatu, utakuwa unapaka sehemu za wazi. Sehemu za wazi ambazo ni kwenye pua pamoja na kwenye masikio pamoja na kwenye mdomo. Utakuwa unalamba kidogo miski yako ili kwa ajili ya kutengeneza nini, kizuizi ifanye kazi. Utapakaa kwenye nafasi za vidole, nafasi za kwenye vidole hizi utakuwa unapakaza humu, unapakaza miski yako humu. Pia utapakaza kwenye nafasi za vidole vya miguu asubuhi na jioni mpaka pale utakapoona maendeleo yako ni mazuri. Na kusisitiza, paka miski nyingi, usiogope kununua. Nunua miski yako nyingi, pakaza ili tatizo lako liweze kuisha. Usiwe unaota ndoto mbaya, ukilala umetulia, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litakuwa limeisha. Hizo ndo faida za kutumia miski kuondokana na majini, kuondokana na mashetani wabaya na majini mahaba kwa wale ambao wanaingiliwa usiku wakiwa wamelala. Kwa hivyo hizo ndo faida. Naomba ushare video hii na wengine waweze kufaidika. Pia naomba ulike na kucomment. Una chochote, unahitaji ushauri, unahitaji msaada, usisite kunitafuta kwenye namba alama kujumlisha 255787232081. Asante, nikutakie maandalizi mema. Bye.